Mimi nina mchumba wangu nampenda sana. Kiufupi tunapendana, ila sasa wazazi wake hawataki nimchumbie.
Alright.
Hivi wazazi kama hao unawashauri nini, Wema?
Yeah, yani unajua Nelly, kwenye mimi naweza let me say it this way.
Yeah.
Sisi tumetokea, yani binadamu tumetokea mbali sana. Yani kuna mababu zetu na mabibi, alafu kuna mama zetu, sawa, alafu kuna sisi wenyewe, na sisi wenyewe tutakuwa tuna watoto wetu, sio unanielewa, na watoto wetu watakuwa na watoto wao.
Yeah. Sure. Sure. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hivi ni vipindi tofauti ambavyo tunapitia.
Yeah.
Kipindi fulani kulikuwa kuna hizo itikadi, generation za huko za kitambo, hizo itikadi zilikuwa zipo na zilikuwa zinapewa kabisa chance, yani zina take part, na bila kufata inakuwa kama umekiuka mila, unaona.
Yeah. Ndio. Yeah. Ni tatizo hilo.
Lakini kila siku tunavyozidi kukaa, tunavyozidi kuishi, utandawazi tunakuwa tuna advance, sawa, na tunaita sasa hivi tunaishi kidijitali.
Ndio. Mambo yanazidi kubadilika. Ndio.
Okay, so hatuwezi kufananisha hali halisi ya sasa hivi na hali halisi ya zamani.
Ndio. Yeah.
Mimi ningependa tu kuwashauri wazazi wote kwa ujumla, sijui unanielewa, hizi families ambazo zina tendency ya kuingilia sana mapenzi ya vijana, ya watu wakishakuwa wako in love.
Ndio. Ndio. Kweli. Yeah, sure.
Ifike muda tuweze kuaccept, tuwa accept watoto wetu, tuwa accept ndugu zetu, tuwa accept watu wetu wa karibu na watu wao.
Ndio. Sure.
Sawa, mapenzi ni kitu ambacho kiko very very fragile. It's something very very deep. Ni kitu ambacho kiko very, yani it's not tangible. Ni kitu ambacho hakichukuliwi chukuliwi tu hivyo kirahisi.
Kirahisi rahisi hivyo yani.
Unaona, once two people share love na wanaamua kushare mapenzi, waacheni hao watu washare mapenzi jamani.
Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa? Yani once watu wawili wanaamua kupendana, waacheni hao watu wapendane jamani.
Kweli kweli.
Msiwaingilie. Yani ifike point sasa hivi wazazi wote inabidi tu wakae wa bless tu. Yani watu wanachokihitaji ni blessings tu, watoto wanachohitaji ni blessings tu.
Yeah.
Tunaona nini Nelly, familia nyingi hata watoto wanakuwa wanaenda kujidhuru.
Yeah, kweli.
Unajikuta mtu unapoteza mtoto wako kwa sababu eti ya just kumnyima tu baraka.
Kumnyima tu kwamba wewe huwezi kuwa na huyo, mimi siwezi ruhusu hicho kitu ya.
Unajua, mbariki mwanao, mbariki mwanao. Mwenyezi Mungu ndio kambariki, kamjalia hilo penzi alilokuwa nalo.
Sure.
Huwezi jua, huwezi kumchagulia mtu mpenzi.
Kweli kabisa. Yeah.
Once wapenzi wawili wakipendana, wamechaguana, waacheni wapendane jamani. Wakiamua wenyewe kuachana, basi wameamua wenyewe kwa maamuzi yao, sio kwa kuamuliwa na watu wengine.
Wataachana. Yeah.
This is something ambayo it's something very very important and something kiko keen sana.
Yeah.
Mimi nakwambia hivi kwa sababu hata na mimi pia ni muhanga ne. Unaona? Kwa hiyo ifike time watu waachiwe.
Yeah, yeah.
Yani watu waachiwe tu wapendane, as long as hawafanyi chochote cha kukiuka sheria, basi wache watu wapendane bwana.
Yeah. Just let them be. Watu tena wamefikia watu hadi wanataka kuoana.
Tena watu wanafikia point ya kutaka kuoana, mtu mnamkataza kuja kuchumbiwa.
Yeah.
Kama mtoto wenu mmemweka chini, yuko happy na mnamuona yuko happy na chali yuko tayari kuja kutoa mahari, kwa nini msimpe hiyo chance jamani?
Yeah.
Akishindwa mwenyewe hapo ni nyumbani.
Atarudi.
Atarudi tu, au unless otherwise mnataka kumfukuza kabisa completely.
Yeah.
Kwa sababu huyo ni wa kwenu.
Yeah.
Hata kama akienda kule vikimshinda atarudi.
Yeah, sure.
That's the way home, atarudi nyumbani. Kwa hiyo yani, if people want to love each other, let them love each other jamani. Let's let love lead.
Yeah. Let love lead.
Let's let love lead. Mpaka naomba DJ Buffy anipigie Love Lead the Way jamani ya Spice Girls.
Of course. Hiyo Buffy umeisikia hiyo?
Love lead the way.
Love lead the way.
Love lead the way. Hey.
Bana, mapenzi ina run hii dunia bana, mambo yasiwe mengi.
Tuache love lead the way bwana.
Watu wakitaka kupendana, watu wapendane tu.
Let love lead.
Kuna watu humu ndani ya hii dunia, Nelly, they don't get the chance to experience love. Hawa watu wanateseka sana.
Say,
Na unaweza ukakuta mtu ana kila kitu, ana kila kitu Nelly, ana everything that you can ever wish for, lakini anakosa kitu kimoja tu, anakosa ile chance ya kupenda au kupendwa.
lakini ku-experience.
Na unaweza ukakuta mtu kweli, na hizi hizi familia ambazo zinaingilia watu wanakuwa wanashindwa hata kwenda, maybe mnakatazwa kutoa mahari, mnakatazwa kuchumbiana.
Ndio. Yeah.
Haya, familia inaingilia kati, unaenda unachumbiwa na mtu mwingine ambaye familia inataka.
Yeah. Ndio.
Yule binti wa watu anaingia kwenye familia, anaenda kule, anaenda kuteseka.
Yeah.
Ndio hivyo hivyo tunakuja tuna lead kwenye nini? Kwenye kupoteza maisha. Kwa sababu mtu anakuwa hana furaha, mtu anakuwa hana amani, anaishi ananung'unika kila siku, yeye ni mtu wa kusononeka tu.
Yeah. Yeah, mtu anaona why? Nyie nikiwaelezea jambo langu hamnisikilizi.
Hivi kweli mtu uko tayari kumwacha mtu asononeke kwa sababu ya maamuzi yako jamani?
Yeah.
Kuto kumwacha mtu aende aka experience love, a experience raha ya maisha jamani.